Unajua wabongo tumejijengea hivi kichwani mwetu. Yaani kushikana shikana wanaona wafanye watu weupe tu, tukifanya sisi kwetu sisi vioja. Kwani kuna ubaya gani mtu kumwimbia mpenzi wake? Si ndio nakshi nakshi za mahaba. Hasani bado mdogo, lazima ule mama amuende, na ule mama pia mtu mzima lazima muende Hasani. Unajua mwanaume ni kama mtoto. Kwa hiyo anapomfanyia vile ndo anazidi mapenzi yao yanazidi kuimarika. Mimi naona hakuna kibaya, sawa tu.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Mbele yako waliokaa hapa ni wamama wawili ambao wapo kwenye kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi ya ndoa ya Mama Hadija pamoja na Hasani. Aliyekaa huu mkono wako wa kulia anaitwa Mama nani?
Hasani.
Mama Hasani. Na mama mwingine hapa mama nani?
Mama Latifa.
Mama Latifa. Hao wawili bwana wapo kwenye maandalizi. Hao kwanza ni wako tangu zamani. Mama Latifa alimwezesha mwanae Latifa kwa Hasani ambaye ndiye sasa mtoto wa Mama Hasani, na Mama Hasani huyu hapa. Mama, kwanza vipi maandalizi?
Maandalizi yako poa.
Kwanza unajisikiaje ile mwanzo ile mlikaa pamoja kama wakwe wa watoto wenu, leo tena mpo pamoja kwa ajili ya Mama Hadija?
Nasikia furaha sana.
Nasikia furaha, hamtupani nyinyi.
Ah, sana udugu.
Udugu wenu hamtupani.
Udugu wetu hazina yetu.
Aisee, safi sana. Vipi sasa kwanza hili swala? Nyinyi hamuoni kweli lina ukakasi, mnashirikiana tena, huyu binti yake anaachwa, huyu mwanao naye anaoa mzee kama yule, kawaida tu.
Halina ukakasi. Mambo yanaenda vizuri tu.
Kwa nini unaona halina ukakasi?
Si wamekubaliana na sisi tunaendelea kupendana, tunaendelea kuelewana. Kwa hiyo sasa kuna ukakasi gani?
Na huyu mama mwanaye anaachika kwenye ndoa, unajua ni jambo ambalo kwa mtoto wa kike ni tabu. Yeye anaona kawaida tu na mpaka mnashirikiana na wewe.
Si ndio hivyo, mambo yakishafika mwisho basi inabidi tu akubaliane na hali.
Ti mama Latifa. Ili swala vipi hapa naona mna ushirikiano safi kabisa. Aliwaathiri kweli nyinyi hata katika fikira zenu?
Hamna hata linalomuaffect hapa. Mimi naona liko sawa tu. Hapana, hakuna kilichoharibika. Kutoka Latifa kuingia Mama Hadija, mimi naona wote sawa tu.
Ina maana wewe Latifa na Mama Hadija moyoni mwako wana nafasi sawa?
Wote wana nafasi sawa, isipokuwa tu nimemzaa mwenyewe rafiki yangu, lakini mimi naona ndo vile vile tu. Kwa sababu kila mtu ana umuhimu kwangu.
Ni uzembe gani unasema mwanao aliufanya ambao unaona Mama Hadija akiuingia hawezi kuufanya tena kama alichokuwa anafanya mwanao?
Kwa kikubwa tu Mama Hadija ni mtu mzima ambaye anajitambua. Ina maana sio kama Latifa. Latifa unajua utoto mwingi, lakini Mama Hadija ni mtu ambaye anajitambua kwa sababu ni mtu mzima. Akiwa na Hasani hakuna kitakachoharibika, maisha yataendelea tu vizuri, tofauti na mwanzo alipokuwa na Latifa.
Lakini wewe ni mama na una busara zote ambazo nafikiri Mama Hadija anazo. Hukumrithisha mwanao yale mafunzo maonyo kwamba kwenye ndoa kuna hili na hili kipindi kile anapoenda kuolewa?
Hayo lazima mtoto mwanamke lazima umfundishe. Sasa kama kila mtu ana kichwa chake, kama yeye kichwa chake cha panzi haelewi kitu, nifanyeje sasa? Ikiwa kama mzazi na nimejitahidi mpaka hivi, kumbe nifanyeje? Hayo ndio maisha yake aliyochagua, mwache apambane.
Maisha yake aliyoyachagua, mwache apambane. Vipi Mama Hasani, huoni kama mama hapa ndio anaongea lakini lazima kuna kitu kitakuwa kinabaki mwanae kuachika kwenye ndoa?
Wala ameridhia. Mama Latifa nani mama nani ameridhia kabisa, hana hata shida, amekubali kwamba mwanae aolewe. Aachike, Latifa aolewe, Mama Latifa aolewe.
Na haya maneno ya kwamba Mama Hadija ni mtu mzima ambaye ana busara zake, hizo busara kweli zinaweza zikamuongoza Hasani katika mafanikio unavyoona?
Mpaka sasa hivi zinamuongoza. Mpaka mida hii zinamuongoza. Busara za Mama Latifa zinamuongoza Hasani mwanangu kwenye maisha yake.
Okay. Kuna ile anakuambia mwanzo Hasani alikuwa anafanya sana kazi. Sasa hivi ana lala tu anashinda nyumbani, wanachezeana na Mama Hadija kuchikuchi otai.
Au maneno yao. Mbona mwanangu anaenda kazini anarudi jioni na anafanya kazi zake kama kawaida. Haya, huo hawa wana kazi ya kuongea hayo, wanajuaje na wameyapataje kama sio umbea unawasumbua?
Wanawaona kwa sababu watu wenyewe hawajifichi, kidogo tu wanaimbiana zile.
Ndio mapenzi jamani, hao watafuta wakao waimbiane.
Eti Mama Latifa vile wanavyofanya Hasani na Mama Khadija kule kuimbiana ndio utu uzima huo unaongea kwamba yule mama ana akili za kiutu uzima.
Unajua wabongo tumejijengea hivi kichwani mwetu. Yaani kushikana shikana wanaona wafanye watu weupe tu, tukifanya sisi kwetu sisi vioja. Kwani kuna ubaya gani mtu kumwimbia mpenzi wake? Si ndio nakshi nakshi za mahaba. Hasani bado mdogo, lazima ule mama amuende, na ule mama pia mtu mzima lazima muende Hasani. Unajua mwanaume ni kama mtoto. Kwa anapomfanyia vile ndo anazidi mapenzi yao yanazidi kuimarika. Mimi naona hakuna kibaya, sawa tu.
Yule jamaa kuna muda mpaka anapikishwa. Kitu ambacho mama yake hapo alikuwa anasema Latifa alikuwa anamtesa mwanangu, alikuwa anamwambia afanye fanye kazi mara ampikie, lakini sasa anapikishwa.
Kwani wewe huwezi kumpikia mkeo?
Sasa si ndio zile za wewe mama ulikuwa unalalamika hilo hilo kwamba kwa nini Latifa alikuwa anamwambia apike mume wake.
Sasa hivi Hasani karizia na anapika kwa kurizia. Kipindi kile alikuwa analazimishwa. Sasa hivi anarizia, amsaidie mke wake kumfulia, kumpikia. Kwani kuna shida?
Shida ipo mwanaume kufanya hivyo alafu
Ni wewe sasa unaona shida, mwanangu ndio hivyo, haoni shida yeye. Yeye haoni shida hata kidogo. Ndo karizika na kampenda mke wake. Kwani kuna tatizo gani? Mimi naona hata hamna shida hapo. Ni mapenzi, ni mahaba yamepamba moto. Sasa tatizo liko wapi?
vipi unasalimiana na Latifa kwamba mnaongea hapa na pale, maanake mamake amelalamika wanapishana pishana tu ndani na wanakaa nyumba moja.
Mimi sina hata story naye. Akitaka anisalimia, akinisalimia namuitika. Asiponisalimia ndo basi tena.
Na unaona ni sawa tu hata sipokusalimia uone ukasema uwezo kumuita mtoto kwamba umuonye mimi ni mama yako unanisalimia.
Toka mwanzo alikuwa hana adabu, sasa hivi adabu ataipata. Hana adabu vile vile pia bado. Akae na mama yake amfundishe adabu, ila mimi na mama yake hatuwezi kugombana kamwe. Mtoto hatugombanishi kamwe.
Mama Latifa, mama mwenzio hapa anakuambia mtoto hawezi kuwagombanisha.
Ni kweli hawezi kutugombanisha hata kidogo. Kwa sababu siku zote mtu mzima unaambiwa ukimfuatisha mtoto utagombana na kila mtu. Kwa sababu hapo mtu mzima mwenzangu kasema mimi nimfundishe adabu Latifa. Latifa nimeshamfundisha adabu. Hiyo ni asili yake tu alikopo nayo. Sababu kama mtu na mtu unajua tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kujibadili. Yule pale ndo tabia yake. Khadija toka mwanzo nishakwambia yule mtemi toka mtoto ndo alivyo mambo yake. Kwa hiyo mimi hata sioni cha ajabu, ndo tabia yake.
Hupati chuki chuki kwa watu ukilinganisha na mama Hasani hapa. Hakuna watu ambao wanakuchukia chukia, wale ndugu zako wa karibu, hata wale ambao ni ndugu wa Latifa, wale mawifi zako wewe.
Wapo wananichukia. Sasa nitasemaje? Alafu vile vile katika maisha, ndugu mtangazaji, huwezi kupendwa na wote. Yaani katika maisha usitegemee eti unafanya lako, kila mtu atalipenda, kila mtu atali nani. Hakuna. Katika maisha lazima upendwe na usipendwe na wote. Pia unapochukiwa pia, mimi naona kuchukiwa ndio raha zaidi kuliko kupendwa, kwa sababu wengine wanakupenda kumbe mnafiki. Kwa waendelee tu kunichukia. Mimi naona niko sawa sawa tu, kwa sababu hawanipunguzi wala hanizidishii.
Na hili jambo linakufurahisha tu kama kawaida.
Kama mimi naona sawa tu. Hakuna hata kilichoharibika.
Naona amani zote.
Yaani burudani yani.
Mwanao aachike.
Aachike mara ngapi? Sikashaachika.
Kwanza vipi ule mpango wa talaka uliishia wapi mpango wa talaka?
Talaka mwanaume akitaka atatoa, asipotaka pia hivyo, kwa sababu mwanaume anaruhusiwa kufunga ndoa hata ngapi. Kwa muda wake ukifika, atakapojisikia kumpa Latifa talaka atampa.
Mwanzo si ulisimama kidete ukasema nataka nijue mwafaka mwanangu lazima apewe talaka au kama anarudi kwenye ndoa arudi. Wewe vipi hapa mama?
Nimeona mwanangu mwenyewe pia naye hana msimamo. Ndio hicho.
Kwa hiyo kilichokuuzi ni Latifa kukosa msimamo, sio kwamba kwa kuwa Mama Khadija ni rafiki yako sana.
Yaani vote vote, mama Khadija rafiki yangu, Latifa mwanangu. Hasa mwisho wa siku kama unavyojua, Latifa naye kama Latifa hanipi moyo mama yake. Sasa nikaamua vipi aka? Kwa nini nimbembeleze mwanangu afu huku unachuelekea huku mwanangu mwenyewe akili zake ndo kama hivyo. Na muacheje shoga yangu kwa mfano? Na muacheje udugu wangu? Ndio hivyo niko na udugu wangu.
Sawa ni sawa. Vipi maandalizi Mama Hasani? Maandalizi ya harusi mwanao afunge ndoa yamefikia wapi sasa?
Bado tunaendelea na maandalizi. Ndoa ikikaribia tutawaambia, mtakuja live kuangalia na mambo yataendelea kama yalivyopangwa.
Taarifa Tifa siku hiyo naye atakiamsha, atakuwa na segele lake hapo.
Aje tu na ajipange. Maana nimesikia kwamba anakuja kuharibu shughuli. Mwambie aje tu ajipange. Mamake si huyu hapa. Sasa tutaona kama atafanya fujo mbele ya mamake sawa. Yeye aje tu ajipange. Walinzi kama wote kwanza.
Wao kumbe nyinyi mnajivunia walinzi.
Walinzi watakuwepo, shughuli ibaki kwa imalizike kwa amani. Alafu sisi tutamalizana huko nje. Kwenye shughuli, kwani uharibu shughuli? Shughuli si hela jamani, si imegharamiwa. Kwa nini uharibu? Wewe ingia kwenye shughuli, kaa utulie. Kama unataka mambo mengine tutafutane nje.
Amesema Latifa anakiwasha vibaya.
Aje akiwashe tuone. Yes, mbabe.
Sikia anapiga.
Tutaona. Wa kwanza kampiga nani?
Ndio siku hiyo analianzisha hapo.
Basi ndo tutajua. Ndo ataanzisha hapo kumpiga mtu, ndo tutajua kweli anajua kupiga.
Eti mama, umesikia mipango ya Latifa kwamba yeye mwenyewe jeshi, yeye mwenyewe jembe anakuja kukiwasha siku hiyo.
Kuja kufanya fujo Latifa hana ubavu huo. Na vile vile kama yeye anajifanya yeye bondia kweli, akatafute ukumbi huko watu waingie kwa hela, kama anaona yeye bondia wake dili. Hawezi kufanya hivi. Kwanza ubabe huo hata hana wa kuja kuharibu shughuli ya watu. Yeye mwisho wa siku kama nilivyokuambia akubali tu matokeo, aangalie maisha yake baadaye.
Kubali tu matokeo. Vipi mama, wewe mtu anakuja anakuibia mmeo hapo, ungefanyaje kwanza?
Kila kitu kina sababu. Mwanaume tu angeenda, angekuwa na mwendo vizuri mwanaume angeenda. Yeye mwenye akili zake chafu.
Okay, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, labda tuanze na Masani hapa. Masani, una maneno gani hasa kwa Latifa akiwa ameshajipanga na kuja kukiwasha? Hapo hapo tena Mama Khadija naye anasema ndoa lazima ifungwe.
Mimi namkaribisha sana Mama Latifa mkwe wangu. Karibu katika familia ya Mama Hasani, nampenda tena, nampenda sana. Nitamjali kama mwanangu, naye pia anijali kama mama yake. Na udugu wangu hapa namuomba tu tushirikiane, tuendelee kupendana, mtoto asitugombanishe kwenye shughuli, kama tukae kama vile tulivyopanga. Shughuli iendelee, pambe tu.
Mama Latifa nawe una maneno gani hapa?
Mimi kikubwa tu namwambia Latifa atulie, aangalie mambo yanavyoenda tu. Na pia vile vile kwa Mama Khadija aendelee kukaza uzi. Hasani naye vile vile asipunguze mapenzi kwa mwenzie, aendelee kukaza buti, wapendane na mwenzie. Ila kikubwa wasubirie tu ndoa.
Latifa naye unamwambiaje?
Anaweza tu akaja kama mgeni mwaliko. Kwani kuna ubaya gani?
Shuhudie ndoa yake inavyovunjwa kwa ndoa nyingine.
Ishavunjika kwanza mpaka hapo. Ivunjwe mara ngapi? Ishavunjika mpaka hapo. Aje tu, ajifariji tu mwanangu, hata asikate tamaa.
Mama jana ulituambia kutakuwa na vingoma ngoma vya hapa na pale. Alafu Mama Latifa naye ametuambia vitakuwepo matarumbeta. Vipi, kuna mengine ya kuongeza ongezea mitori?
Mitori ipo, nyama kama zote, bia kama zote, waini kama zote, yani pambe tu, karibu nawakaribisha. Aje, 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 shogangu aje pia naye. Aje, atakula, atakunywa, ila akae kwa password, atulie, maisha yaendelee.
Mmempa kadi?
Nani Latifa?
Ndio.
Tutampa. Si mtoto wa udugu wangu jamani, simpe tena. Mkwe wangu wa zamani, kwani simpe kadi? Nitampa kadi akaribie. Tuje aje arushe hizo judo hizo anazozisema.
Haikutishi.
Ainiti aka wala hata inigusi wala inibabaishi. Aje babu tumuone. Yesi mpiganaje?
Yule anavyoonekana anapiga mpaka mateke yule.
Wewe ulimuona lini kapiga kalipwa ngumi za akapiga ngumi za kulipwa lini?
Ile kuongea ilikuwa anaongea kwamba mimi napiga mimi.
Ha, huo si mdomo tu jamani. Hata mimi naweza kuongea kwamba nitakupiga, kumbe hata nguvu zenyewe sina. Mwambie aje, aje mkwe wangu wa zamani. Mimi mbona namkaribisha, sina hata roho mbaya. Ila akubali matokeo. Kuachika mbona kitu cha kawaida tu, unachika leo kesho unaolewa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo akae kwa kutulia, atapata mume wake tena mwingine tu.
Basi sawa, ndivyo tunavimaliza hivi, na kama umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.